Kiungo mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam, Francis Nyambura Kahata. Huyu ametangaza rasmi kuweza kuondoka na kuwaaga mashabiki wa klabu ya Simba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na hii inakuja ikiwa ni siku chache zimepita mara baada ya mkataba wake na Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kumalizika katika mapambano ya kuitumikia nembo na kuipambania karia yake ya football kutoka nyumbani Tanzania. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Francis Nyambura Kahata, kiungo wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, ametumia muda huo kuwaaga rasmi mashabiki wa Simba kwa kuandika ujumbe ufuatao: Imekuwa ni safari ambayo ni tamu isiyokumbukwa na yenye uchungu tangu nilipotua kwanza kwa nchi hii nzuri ya Tanzania. Nilipokea sapoti kubwa na upendo kutoka kwa uongozi unaoongozwa na Mo Dewji, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wa Simba. Shukrani zangu zinamwendea kocha mkuu Didi Gomez kwa nafasi ya kuwakilisha Simba, wachezaji wenzangu kwa ushirikiano mzuri na kila mtu niliyeambatana naye. Ninaondoka nikiwa nimeinua kichwa juu na kujivunia mafanikio yangu kwenye club. Imefikia wakati wa kuaga na kuaga nyote. Mwanaume anapaswa kutafuta changamoto mpya na fursa kubwa mahali pengine. Ninaishukuru timu kwa kila kitu na ninawatakia kila lenye heri katika mechi zijazo na misimu ijayo. Miaka miwili ilikuwa ya mafanikio. Asanteni sana wanasimba na kila la heri hadi siku nyingine palipo majaliwa. Ameandika Francis Nyambura Kahata kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na sisi tumeamua kuitafsiri hii kwa ajili ya kuweza kuileta kwenye lugha ya Kiswahili, licha ya kwamba yeye Kahata alikuwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na ili kuweza kuiweka kwenye mizania sawa, tukaona isiwe tabu na kuichakata hatimaye kuileta katika lugha ya Kiswahili. Hakuna mbichi wala wanasema tamu zisizokuwa chungu, si ndio? Ndivyo ambavyo naweza kusema, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Safari ya Mkenya Francis Nyambura Kahata imehitimishwa hivyo ndani ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, na tumtegemee pia labda paka wakati mwingine kuja kupambana au kupambana kwa jasho na damu kwa ajili ya nembo ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. In fact, huu ni mwendelezo wa kumalizika kwa mikataba kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba, na hivi karibuni mara baada ya msimu kumalizika, inataja kuna baadhi ya wachezaji kama wanne ambao wanataja kumaliza mikataba yao. Je, watasalia kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba au na wao itawakuta kama lile ambalo limemkuta Francis Nyambura Kahata, na watalazimika pengine kuchapisha kupitia mtandao wao wa kijamii ili kuweza kuwaaga mashabiki au vipenzi vyao mara baada ya kutumikia kwa muda fulani ndani ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba? Maoni yako ni ya muhimu sana, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.